Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo, fundi majumba, Juma Lokole pamoja na Zuchu. Baba Levo, fundi majumba, Juma Lokole pamoja na Zuchu. Baba Levo bwana ameweza kuweka wazi kwamba Juma Lokole amesimamishwa kazi Wasafi. Juma Lokole amesimamishwa kazi Wasafi, na yoyote ni kwa sababu ya kile kinachoendelea au kilichotokea kati ya Juma Lokole na Zuchu. So Juma Lokole amesimamishwa kazi Wasafi, sio kwamba Juma Lokole alijisimamisha au alijitoa au kama ambavyo alitangaza kupitia peji yake ya Instagram kwamba bwana, kutokana na hiki kinachoendelea nimeamua kusimama kazi, kusimama kwanza ni mpaka pale hali itakapokuwa shwari. Sasa Baba Levo anasema sio kweli, sio kwamba alijitoa mwenyewe bali alifukuzwa kazi. Unaona bwana, alisimamishwa kazi. Kuna tofauti kati ya kufukuzwa na kusimamishwa. So Juma Lokole amesimamishwa, nadhani itakuwa labda kwa muda na nini, kwa amesimamishwa kazi na Baba Levo anasema ni kwa kutokana na kitu ambacho kiliweza kutokea kati ya Juma Lokole na Zuchu. Sasa Baba Levo akatoa maelezo kwamba Juma Lokole kilichomponza ni mdomo. Juma Lokole kilichomponza ni ulopokaji wake. Juma Lokole kilichomponza ni ukiherehere wake. Alishindwa kuwa na mipaka na kujiwekea mipaka kwamba bwana, japo mimi ni kweli nafanya kazi na naleta habari za umbea, lakini kuna vitu nikifanya nitavuka mipaka, cause yule ni mwanamke wa boss. Unaona bwana, ni mwanamke wa boss, sio kwamba eti wewe kwa vile ni kazi yako basi hata kama ni mke wa boss eti wewe unajali tu kazi, unamlipua, unamchafua. Anasema kilichomkuta Juma Lokole ni amesimamishwa kazi kwa sababu ya ukiherehere wake. Unaona bwana. Na Baba Levo tunakumbuka mara ya kwanza aliwezaga pia kudai kwamba moja kati ya watu ambao wanasababisha penzi la Diamond Platnumz na Zuchu kuyumba ni Juma Lokole, na akasema kwamba yeye ndo mtu ambaye aga anasababisha ugomvi wa mara kwa mara kwenye penzi la Zuchu na Diamond Platnumz. Watu wakadai ni kweli na nini, kitu ambacho Baba Levo amekiongea, lakini Juma Lokole akaja akajibu akasema sio kweli. Baba Levo alichokisema sio kweli. Anasema yeye wasimweke kwenye kesi ambazo sizo. Kama watu wamegombana wamalize kivyao, yeye asihusishwe kwa lolote. Lakini watu wakawa wanadai kwamba Juma Lokole anajiamini kwa sababu anatumwa na kina Mama Dangote, anatumwa na kina Esma Platnumz kwamba aende akamchokonoe Zuchu mpaka Zuchu aondoke kwa Diamond Platnumz. Kwa hivyo watu wanasema eti Juma Lokole ni kazi maalum ile ambayo aga ametumwa na kina Mama Dangote, ametumwa na Esma Platnumz kwamba bwana amshughulikie Zuchu mpaka ajiondoe mwenyewe. Naona bwana, wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema eti Diamond Platnumz ndo anamtuma pia Juma Lokole cause Juma Lokole anasema kwamba watu wanasema kwamba cause Diamond Platnumz kamchoka Zuchu, so anataka amtembezee matukio mpaka aondoke. Kwa hivyo anamtumia Juma Lokole kumlipua na kumkwaza na vitu kama hivyo. So vitu ni vingi by the way ambavyo vinazungumziwa, lakini Baba Levo ndo hivyo ameweza kuweka wazi rasmi kuwa Juma Lokole kasimamishwa kazi na sasa hayupo Wasafi. Tumsikilize hapa Baba Levo akizungumza kuhusiana na hilo sakata la huyo mwamba kusimamishwa kazi pale Wasafi.
Sekeseke la Zuchu na Diamond limepelekea mpaka mfanyakazi mwenzetu alisimamishwa kazi hapa kwa sababu ni kiherehere.
Kuna mtu kasimamishwa?
Anaitwa Juma Lokole.
Ah, okay, kwenye ile issue.
Juma Lokole unamuona? Huwezi kumuona kwa sababu mtu akiwa ni unamjua ni mtu wa mahusiano na bosi, pamoja na kwamba hii ni kazi, unatakiwa ufanye kazi yako na kila kitu, lazima kuna baadhi ya element kama.
Ah, sijagundua.
Unaona bwana, so Baba Levo ndivyo alivyoweza kuzungumza kwamba yule jamaa bwana ameondolewa, hayuko pale, kaondolewa, hayuko pale Wasafi.
Hayuko pale Wasafi, kashatimuliwa, kafukuzwa, kasimamishwa kazi kwa muda, atulie kwanza kwa sababu ya kutokuwa na mipaka kwenye kazi zake. Anamchimba mpaka mke wa boss. Anamkwaza mpaka mke wa boss.
Kama unanielewa. Sekeseke la Zuchu na Diamond limepelekea mpaka mfanyakazi mwenzetu alisimamishwa kazi hapa kwa sababu ni kiherehere.
Kuna mtu kasimamishwa?
Anaitwa Juma Lokole.
Ah, okay, kwenye ile issue.
Juma Lokole unamuona? Huwezi kumuona kwa sababu mtu akiwa ni unamjua ni mtu wa mahusiano na bosi, pamoja na kwamba hii ni kazi, unatakiwa ufanye kazi yako na kila kitu, lazima kuna baadhi ya element kama
Ah, sijagundua.
So nenda kasikilize kupitia kipindi cha jana na leo, Baba Levo akizungumza. Sasa hapa komenti za watu mbili tatu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba haka nako hapo hakajaolewa, kakiolewa katafukuzwa, kwamba kakiolewa watafukuzwa wengi humo. Anasema kwamba alete ndugu zake wa Kipemba. Anasema hamjui tu walivyo wabinafsi hawa watu wa huko Zanzibar. Huyu akaja akasema pia kwamba hamna, Juma Lokole alimkosea sana Zuchu bwana, kwa sababu kwamba hata wewe pia ni mbinafsi vile vile, kwa sababu kwamba hiyo yako ni roho mbaya. Anasema kwamba ushakaa na Wapemba wote ukawaona kuwa ni wabinafsi. Anasema hebu midomo yenu jamani iwe na stara kidogo lo, kwa sababu kwamba sasa hata ingelikuwa wewe ungekubali kweli kila siku kusemwa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba fungua ya kwako uajiri watu wapendao, kwa sababu kwamba bosi wenu Fara anachanganya mapenzi na kazi, so lazima kimkute.